Exodus ni kitabu kinaitwa Kutoka. Nataka nihubiri kwamba si huyo ndio Kevin mwenye nimeongea kumuhusu. Si huyo ndio Kevin mwenye nimesema. Si huyo ndio Kevin mwenye nimekuwa nikiongea kumuhusu. Waletwe karibu na kina Hope huku, kuna vitu kwa daktari ana hapa. Niliona kuna babangu Bishop wewe. Wakuje wote, wakuje tu wote. Kuja tu, kuja tu. Tungepiga tu kelele kwa sababu Mungu si ametenda. Akitenda ametenda. Divert into spaces, if there are just spaces, divert in any space. Yeah. There are more spaces all over. More spaces all over. Nimekuwa nikitamani Mungu afanyie watu muujiza hapa kama vile alifanyia mtu mwingine Ramula, ule mwenye hakuwa anatembea, ule mwenye alikuja na bakora. Unakumbuka? Mwenye ako na microphone yenye nataka nikuwe nakusaidia, nitaangusha transformer yake leo.
Nakumbuka dadi chenye ilitendeka.
Okay? Okay?
Nakumbuka sana, na watu walishukuru sana, wakasema kweli Mungu asili.
Sasa wacha kushukuru. Tuliruka sana kwa sababu alikuja kama atembei.
Hakukuwa anatembea na akatembea saa hiyo hiyo.
Na akatembea saa hiyo. Lakini penye alienda akasema sirudi huko.
Yes. Alisema hivyo arudi huko.
Alisema sirudi huko, huyo mtu ako na majini.
Hivyo ndio alisema.
Alisema watu wameniombea sijawahi tembea. Na huyo amenigusa tu nikatembea, sirudi huko.
Ndio. Alisema
Natamani Mungu akushangaze na mambo yatafanyika mpaka watu kukubali. Hey! Hata kama hakurudi, historia inasema alitembea alipo. Hata kama hatarudi, na watu waliona. Nilikuwa nimenyeshewa na mvua, mnakumbuka? Tulikuwa Ramula crusade ya kwanza sana. Mvua ilininyeshea zaidi sana sana.
na hiyo mvua ndio imeleta injili kubwa Ramula, wakasema hawajawahi kuona mwenye ananyeshewa na mvua kubwa na toroki
Nilinyeshewa na wewe ulikuwa unatafsiri, nikakwambia hii itakuwa, enda ujikinge.
sana. Ulisema
Watu wakakuwa kwa maduka, nikahubiri, mvua ilinyesha more than 2 hours.
hiyo ndio imeleta injili kubwa Ramula, wakatoka kwa duka wote wakishangilia wakisema hii ni Mungu.
Watu walikuwa wanaangalia nani huyo tu. Na nilipomaliza kuhubiri nikapata mwili wangu wote umeganda kama maharagwe yenye yamekuwa soaked, okay?
Ni kweli.
Nikashuka kwa madhabahu, nikaenda nikabadilisha nguo na nikarudi.
Yes.
Mgonjwa yote mwenye alikuja mbele yangu, mgonjwa yeyote mwenye alikuja mbele yangu, mgonjwa yeyote mwenye alikuja mbele yangu, nasema mgonjwa yeyote mwenye alikuja mbele yangu.
Watu walipona kwa wingi. Hiyo ndio injili imefanya kanisa ikakuwa Ramula, kwa sababu tulikuwa tu wawili, lakini wakati apostol alihubiri kwa hiyo mvua mambo,
Kanisa ikapatikana Ramula. Na watu wakarudi baadaye, baada ya mvua katika matope yale, watu waligaagaa kwa matope, watu walipona, wenye watembei wakatembea, wenye walikuwa wamefungwa wakafunguliwa,
yes, hawakujali hiyo, wakatembea. Wenye walipigwa na radi miguu yao ikapona,
kansa ikapona siku moja.
wenye wangeweza wakatembea.
Leo, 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 kama kuna mtu anataka kupata kitu, kama kuna mtu anataka kutana na neema, kama kuna mtu anataka kutana na nguvu, ziko leo. Praise Jesus. Praise Jesus. Praise God. Hii inafananaje kitambaa yangu?
Hii nilinunua jana, yangu ilikuwa imepotea.
Zinafanana. Okay. Wow, nimependa tu vile umejiweka. Thank you. Mungu akuinue sana. We are going levels, okay? Kwa hivyo nasema kitu kimoja. Natamani Mungu akufanyie muujiza mpaka ujiulize, na kweli huyu ni wa Mungu. Yaani amesema tena ikafanyika. Namba zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Tumekuwa juzi tukitoka Sendikisa kwa ibada Thursday, nikapita karibia Mbale Hai, tukaona mwanaume Pastor Shem,
Yes sir.
tukaona mwanaume Pastor Shem, tukaona mwanaume.
Yes sir.
Utaniongelesha mtaongeza Pastor Shem.
Tukaona mwanaume mzito kabisa.
Aha.
Yeah.
Pastor Shem ukaniambia si twende tumuone basi. Huyo mwanaume alinionyesha nini?
Alikuonyesha mahali penye anatamani tuweke kanisa ili tusiwe tukisumbukana.
Sisikii chenye mtu anaongea. Pastor Shem akaanza kuniambia, bwana, ninaona watu wenye sijawahi ona, kumbe uko na watu. Hebu sema.
Nilimwambia hivyo, niliambia dadi, watu wazito kama hawa unajuana nao?
Watu hawa.
Na tulifika hapo akatusalimia kwa heshima na nilijibaba, si mtu tu hivi kama hivi.
Woo! Ushuhuda. Shuhuda ziko kila mahali. Wacha Mungu afanye ushuhuda kwa mtu anayeamini leo. That's what we are looking for. Okay. Miracles will not take you to heaven, but they cultivate your salvation. Zinakufanya unakuwa na msingi, unasema simwachi Mungu penye alinitoa, simwachi Mungu chenye amenifanyia, simwachi Mungu amenitolea hivi. Inakupea bidii ya kuendelea, ya kuendelea, ya kuendelea, ya kuendelea. Yeah. Usimuone analeta tu, ako na ushuhuda pia. Mama Ann, Mungu akubariki. Ukitoa inarudi. Praise God. Ukitoa inarudi, ukipeana inarudi. Mama Ann ananiharibia ushuhuda tena. Ameniongeza kwenda simu. Mama Ann alikuwa na binti mmoja kati ya binti wengi walikuwa wanatafuta askari wa prisons Vihiga County. Wasichana walienda, wasichana 300 na akasema niombee binti yake anaenda. Nikamwambia atachukuliwa. Si kwa hongo, hakuhonga, maombi tu. Ama ulihongana mama?
Hapana, hapana,
Ulihongana? Alichukuliwa ama alibaki?
alichukuliwa,
Ako kwa kazi ama yuko kwa kazi?
ako kwa kazi.
Wenye walihongana walichukuliwa. Tushangilie Yesu anafanya maajabu. Asante. Tumeona Mungu akifanya mambo. Kwa hivyo natamani Mungu akubariki hata kama utanishuku wewe nishuku. Hata ukinishuku kwa umefunguliwa. Wewe nishuku ukienda. Ukikanyaganga kubwa kubwa na umefunguliwa. Useme tu sirudi huko. Huyu jamaa nilishika tu hivi nikasikia stima kwa miguu na miguu. Na tukabeba rungu juu na ramula yote ikashangilia. Mtu mwenye hajakuwa akitembea ametembea. Mungu afungue watu wake hapa. Nataka nihubiri, sitapea ujumbe wangu topic yoyote. Naweza sema kwamba zaa kabla wafike. Naweza sema kwamba Mungu ndio midwife wako. Naweza sema kwamba mateso yao ikuzidishe. Kwa hivyo vile utataka. Freestyle. Exodus.